Chanzo cha vurugu, mume wangu ni mlevi. Kama ni mlevi, alikuja huko akiwa amelewa, kaanza sababu zisizoeleweka, ikawa tumepigana. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi ni mjamzito, sina nguvu za kupigana, nikawa nimepigwa vibaya sana. Na ikatokea nikapelekwa hospitalini, nikawa nimelazwa, nikawekwa dripu 2 za maji. Maisha ni magumu, navumilia kwa sababu hata wanandoa wenzangu na washauri tu wawe navumilia, kwa sababu hata ukiachana naye huko mbeleni huko, jifikirie mengine yatakuja kukukumba yakoje. Ndio maana navumilia, ila kipigo kiko pale pale, ila navumiliana nacho hivyo hivyo. Shida yani za hapa na pale navumiliana nazo hivyo hivyo. Watoto wananililia na yani nawapa kile nilicho nacho, kama sina yani tunavumilia na wanangu. Hata wanandoa wenzangu na washauri tu wavumilie kwenye ndoa zao, kwa sababu hata mimi nimevumilia.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen. Mimi nazungumza hapa naitwa Daniel Ficho. Nyuma kamera yupo Nembo bana. Mimi napendaga kumuita hivyo kwa sababu Nembo, kamera ndo nembo yake. Bana, leo ni asubuhi ambao nazungumza na bimdada hapa kuhusiana na ndoa yake ambayo inaleta changamoto kubwa, na hivyo basi napita mtaa kwa mtaa ili kuweza kujua changamoto za ndoa nyingi zinakuwa sababu inakuwa ni nini. Na leo hapa kama unavyoona ni Mama Kijacho bana. Hivi karibuni tunaweza tukala wali muda wowote na saa yoyote. Na tumeona kwamba tuweze kuzungumza naye kujua mengi zaidi. Bana, tuongozane. Mambo vipi?
Safi mzima, sijambo.
Mzima? Unaendeleaje? Ya, hivi wanakuitaga nani?
Naitwa Maua, ndio,
Mau au dada sana, mama la mama, au majina yako yote?
au mama la mama, ndio. Ya kwangu
Aisee, upo vizuri.
ipo vizuri.
Na leo bana, katika pitapita zangu juzi kati hapa nikawa nimesikia umevurugana na mume wako, umepigana naye, mwisho wa siku ukawa umepelekwa hospitali. Sasa ipi aiza kitu gani ambacho kilikuwa ni chanzo cha uvurugu wenu?
Ndio chanzo cha vurugu, mume wangu ni mlevi. Kama ni mlevi, alikuja huko akiwa amelewa, kaanza sababu zisizoeleweka, ikawa tumepigana. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi ni mjamzito, sina nguvu za kupigana, nikawa nimepigwa vibaya sana. Na ikatokea nikapelekwa hospitalini, nikawa nimelazwa, nikawekwa dripu 2 za maji.
Na baada ya kuwa umewekwa drip mbili za maji, hivyo mume wako baada ya pombe kuwa zimeisha alikuja kufika hospitali au ndo alipotezea kabisa?
Hakufika hospitalini, alipotezea. Yani kifupi tu, yani hakufika hata kuja kunitizama. Hata watu walivyomwambia kwamba hali yangu ni mbaya hakujali.
Na ndo nitaka niweze kujua hivi huyo ndo mume wako kabisa halali aiza umepanga naye? Kwa sababu mtu ambaye labda ni mume wako kabisa hawezi kukufanyia kitendo kama hicho alichokifanya. Sasa ningependa uweze kuniambia labda huyo hapa bana nimepanga naye aiza ndo mume wangu kabisa halali.
Ndio mume wangu, kwa sababu niliunga naye ndoa nikafanya harusi, lakini mabadiliko tu, sijui kakumbwa na nini, sijui ni shetani, sijui tuseme ni nini, kakumbwa tu na dunia, lakini ndo mume wangu. Nimezaa naye watoto wawili. Ndio.
Na kulingana na hilo swala, ushabahatika hadi kupata watoto wawili, changamoto gani ambayo nyingine ambayo huwa inakupitia licha ya hiyo kupigwa?
Matumizi yake tu sifurahishi nayo. Yani sio mazuri, yani kifupi tu niseme kwamba Kuemea kwake ni kwa shida. Mimi mwenyewe mwanamke nijipige pige, niende sokoni kuuza mandazi, niende yani sokoni nibadilishe biashara, tomate nini, yani ndo hivyo napambana na ndo hivi. Hata nikimwambia kuhusu ujauzito hajali. Yani napitia changamoto nyingi sana. Ndiyo.
Na vipi kuhusu wazazi, familia upo nayo hapa hapa nyumbani aidha wapo nje?
Familia ipo nje kidogo, ila watarudi. Ila wenyewe wanajua changamoto ninayoipitia, lakini wanasema wakifika watachukua hatua za kisheria.
Yeah. Na hizo changamoto ambazo huwa zinakupitia, labda ushafikiriaga bana, mimi kwa hali hii, ngoja mimi tu niachane naye, labda nikae sehemu yangu ambao najua hatonifuatilia au?
Maisha ni magumu, navumilia kwa sababu hata wanandoa wenzangu na washauri tu wawe navumilia, kwa sababu hata ukiachana naye huko mbeleni huko jifikirie mengine yatakuja kukukumba yakoje. Ndio maana navumilia, ila kipigo kiko pale pale, ila navumiliana nacho hivyo hivyo. Shida yani za hapa na pale navumiliana nazo hivyo hivyo. Watoto wananililia na yani nawapa kile nilicho nacho, kama sina yani tunavumilia na wanangu. Hata wanandoa wenzangu na washauri tu wavumilie kwenye ndoa zao, kwa sababu hata mimi nimevumilia.
Asante sana dada. Anasema kwamba wanandoa bana, muweze kuvumilia hata ijapokuwa mume wako anaweza akawa ni mlevi akawa anakupiga, lakini inatakiwa uweze kuvumilia. Hivi ni miaka mingapi ukiwa umevumilia kwa hiyo hali?
Miaka 8.
Miaka 8.
Ndiyo.
Upo kwenye hiyo hali ya kupigwa kila siku, manyanyaso ya muda mrefu, miaka 8 unavumilia.
Ndiyo. Navumilia kwa sababu sina pa kwenda. Hata wazazi nao waliniambia kwamba na wenyewe wamevumiliana kwa sababu hadi wamezeeshana. Kwa sababu baba na mama bado wanaishi pamoja na wenyewe, lakini mimi natizama kwenda nyumbani sio kitu kizuri. Hata baba na mama wamevumiliana, hata mimi napitia changamoto ndani ya hiyo miaka 8 nimevumilia.
Na kwa sasa hivi unajishughulisha na kazi gani?
Nauza mandazi.
Unauza mandazi.
Ndiyo.
Na mtaji wako unaweza kuwa kama bei gani hivi, shilingi ngapi ambao huwa unaitumia?
Huwa natumia 50,000 tu.
50,000.
Ndiyo.
Na hiyo 50,000 inakidhi mahitaji yako?
Sio sana, ni baadhi tu, lakini hayanikizi. Sio yani zaidi tu kwamba naweza nikapata nikawalisha wanangu, waga naipiga hesabu mara moja mara moja tunavumilia na njaa, na mara nyingine tunakula tunashiba.
Na hivi kwenye familia yako umezaliwa ni mtoto wangapi?
Mtoto wa 6.
Wa sita.
Ndiyo.
Watoto wako ni wa kike wa kiume?
Wa kike na wa kiume ni wawili.
Wawili.
Ndiyo.
Ya, mkubwa ndo wa kike au mkubwa ndo wa kiume?
Mkubwa ndo wa kike.
Na tukija tukiangalia afya yako, wewe ni mjamzito ambao labda kumebaki kama ni miezi miwili au mitatu. Vipi kuhusu jinsi anavyohudumia? Je, anahudumia kwa muda sahihi? Aidha unatumia matunda gani kwa kuweza kuweka ujauzito wako kuwa sawa?
Hamna matunda yoyote ninayoyatumia, bali tu ninachokipata nakula, na hakuna huduma yoyote inayonisaidia. Bali tu mwenyewe nijipigepige na nipate kula.
Hivyo ujauzito wako una miezi mingapi?
Miezi 7 inaelekea.
Miezi 7.
Ndiyo.
I say. Bana, vijana bana, kupita pita ndo wakawa wamepatana na dada yetu hapa. Sasa ishafikia stage hadi dada yetu anakuwa anajilea peke yake, inakuwa haipendezi yani. Ya Japo ana mume ndani, lakini changamoto anazozipata ni kama vile hana mume kabisa, kwa sababu kila siku ni kipigo na kila siku yeye ni mtu wa kwenda hospitali. Na hivi ni mara ngapi ukiwa umepelekwa hospitali?
Mara moja.
Mara moja.
Ndio.
Kwa hiyo hizo aiza kipigo kingine ambacho huwa anakupiga ni unavumilia tu hapo hapo nyumbani,
Amna. Nilikuwa nikitoka nalala nje. Nakaa na watoto nje, yeye ajali yumo ndani analala, mimi nakaa nje na watoto.
unakaa nje.
Ndio.
Na vipi hauna hata familia yoyote hapa hapa?
Familia yangu haipo karibu, ipo mbali. Na ndicho maana nahangaika. Laiti familia yangu ingekuwepo karibu, ningekuwepo napigwa, naenda nyumbani nalala, afu asubuhi narudi kwangu.
Bana kama unavyomuona bidada amesema vya kutosha na kilicho na mwanzo huwa kikosi mwisho, na tumezungumza vya kutosha tu kuhusiana na ndoa yake. Jamani, mtaa kwa mtaa bwana, tunapata vitu vingi sana ambavyo vinatufundisha. Na hivyo basi mimi nazungumza hapa naitwa Tano Official, nyuma ya kamera yupo Nembo. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.